Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tarehe 10 ya mwezi wa 5 ni tarehe rasmi ambayo tunakwenda kutazama mchezo wa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, tukishuhudia mwakilishi pekee wa Afrika Mashariki na Kati, timu ya Young African dhidi ya timu kutokea Afrika ya Kusini, nyanda za kusini mwa Afrika, Marumo Gallants. Young African wanakwenda kucheza mchezo wa nusu fainali, ikiwa ni nusu fainali ya kwanza katika kombe la shirikisho na ikiwa ndo nusu fainali katika rekodi zao kimataifa. Wanakwenda kucheza mchezo ambao utaanza majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni mchezo mkubwa sana. Young African msimu wamefanya makubwa, lakini huu mchezo unaweza kuonyesha dira ya Yanga katika michuano ya kimataifa. Yanga wanahitaji ushindi mnono katika uwanja wa Mkapa, yani matumizi ya kutumia uwanja nyumbani, ili katika mchezo wa marejeano, mchezo ambao huo utakuwa ni wa kukamilisha ratiba, ni nani anatinga hatua ya fainali. Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimetajwa huenda zikatoa kombe hili la shirikisho barani Afrika kwa sababu ya kile ambacho wamekionyesha kuanzia hatua ya makundi. Ukitazama timu zote ambazo zimefuzu kuelekea hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga ndio timu inayopewa nafasi kubwa kuweza kutoa kombe hili. Mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Mkapa ukiwa ndio mchezo wa kwanza wa hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, utatoa tafsiri halisi ni nani anakwenda kutinga hatua ya fainali. Je, Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini au Young African? Lakini pia tunafahamu kwamba mchezo huu utakuwa ni mgumu sana na sio mwepesi kulingana maandalizi ambao wameyafanya Marumo Gallants. Marumo Gallants ni kama wanadharaulika kwa sababu ya nafasi ambao wanaishika katika ligi kuu ya Afrika ya Kusini inayofahamika kwa jina la Premier Soccer League. Ukitazama katika ligi yao, ligi ya Afrika ya Kusini, Marumo Gallants wako nafasi ya 14 katika timu 16 zinazoshiriki ligi kuu ya Afrika ya Kusini. Ni jambo ambalo linaonekana kwamba wao ni dhaifu katika ligi ya nyumbani, lakini ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa tishio katika michuano ya kimataifa. Tukitazama majianti ambayo wameondolewa na timu hii, moja kwa moja tunawaambia Yanga mechi hii haiwezi kuwa nyepesi hata kidogo. So tunategemea kuipata mechi ambayo itakuwa ni bora zaidi katika kiwanja na dakika 90 kwa ujumla. Moja kwa moja tukitazama kikosi ambacho Young African wanaweza kaanza nacho katika mchezo huu, basi tutaanza na eneo la viungo, tukianza zaidi na eneo la safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji, na tukianza katika milingoti mitatu hatuwezi kumtaja Didi Diarra Djigui. Langoni atakuwepo Didi Diarra Djigui. Upande wa mabeki tutaanza na beki namba 2 mbavu ya kulia atakuwepo Djuma Shaban Soda Demba. Namba 3 ni Joel Lomalisa Mutambala. Namba 4 Mohamed Baka na namba 5 Bakari Nondo Mwamnyeto. Upande wa viungo kuna Yannick Bangala Litombo, Steven Aziz Ki, Khalid Aucho. Nikimaanisha Yannick Bangala akicheza kama namba 6 kiungo mkabaji wa chini, Khalid Aucho ni kiungo mkabaji wa juu na Steven Aziz Ki akicheza kama kiungo mchezeshaji au kiungo mshambuliaji namba 10. Upande wa mawinga kuna Jesus Dukepo Moloko, kuna Kennedy Musonda na Fiston Kalala Mayele. Winga atakuwa ni Morocco na Musonda, Mayele kama top striker namba 9. Morocco akicheza kama namba 7 na Kennedy Musonda akicheza kama namba 11. Huu ni uwiano mzuri wa kikosi na moja kwa moja ni kikosi kinachoenda kutafuta matokeo moja kwa moja. Usisahau huu ndio mchezo ambao Bernard Morrison anaweza akatokea benchi na akapata nafasi baada ya mchezo huu. Katika mchezo wa marejeano Bernard Morrison hana nafasi ya kucheza ndani ya Yanga katika mchezo wa pili, maana ana zuio la kutokutinga Afrika ya Kusini, lakini katika huu mchezo wa kwanza anaruhusiwa kucheza. Nitaomba nisome mchezaji wa kwanza hadi wa mwisho, kisha tuambie ni nani angeanza au ni nani hakupaswa kuanza katika Yanga kuhitaji matokeo ambayo yatakuwa ni bora zaidi katika uwanja wa Mkapa. Namba 1 Didi Diarra Djigui, namba 2 Djuma Shaban, namba 3 Joel Lomalisa Mutambala, namba 4 Mohamed Baka na namba 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 6 Yannick Bangala Litombo, namba 7 Jesus Dukepo Moloko, namba 8 Khalid Aucho, namba 9 Fiston Kalala Mayele the Predator, namba 10 Steven Aziz Ki na namba 11 Kenneth Musonda. Kwa kikosi hiki ni nani angeanza na nani asingeanza kuelekea mchezo wa nusu fainali ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika? Ni Young African dhidi ya Marumo Gallants. Young African kutoka Tanzania, Marumo Gallants kutokea Afrika ya Kusini. Ni sehemu yako kutoka kujidai kwenye upande wa comment ukizungumzia kikosi hiki kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.